Kama kawa.
Ile ile.
Da mwanangu kuna kipengele kuhusiana na dogo janja fulani hivi mweupe mweupe hivi, yani kidogo janja tu kimekuja mtaani pale kimechukua miogo ya shilingi 2000 mwanangu.
Yeah. Yeah.
Bi mkubwa mwenyewe unavyojua hali yake anaganga ganga.
Namuelewa bi mkubwa yani.
Afu hao mkuja amechukua miogo amesema sasa.
Dogo huyu dogo ule.
Huyo kwa mama Abu pale anakaa yule.
Si yule bisho bisho ule tozi.
Anajifanya kile kinavuta sana afu kimekuja chipukizi tu hiki mwanangu.
Ya, kinakuja vibaya kitoto kile
Kinakuja vibaya. Sasa sikiliza mwanangu, mimi nataka tukitembea maskani mwake unasemaje?
Wewe hapo wenyewe bila kuchoka tunaingia huko.
Oa pale mguu kati mguu ile anakufeli mwanangu.
Unaliamsha pale pale yani.
Barele mwanangu. Kujikatai kama. Chuma yangu bado yupo kwanza kwa mtaa.
Wewe
Ah, mwanangu toka nimerudi mwanangu nimepita yuko mpaka sijamsoma cheki kama fulani yule.
yuko mtu wa nyuma pale.
Yupo yule.
Ah, yule demu yupo mbona wewe?
Ah, mwanangu sijamuona kitambo mwanangu.
Ah, sasa hivi sawa mitandao.
Kwa mdogo wangu ndo unakuja mtaani huko unakuja ndombolo zako kumzungumzia mkubwa wangu mimi au sio?
Oa kivipi bado poa?
Kivipi vipi sasa?
Oa sio kweli oa.
Njoo kwanza huko hapa.
Oa oa kivipi babu?
Tulia basi kwanza. Tulia hapo.
Oa nipe kwa milori afu bado poa.
Tulia hapo kwa midole nani?
Oa oa bado poa.
Tulia. Wewe. Hebu tulia basi mwanangu.
Oa tutasomana.
Nani msomeshe? Nani msomeshe? Wewe msomeshe nani?
Kula hela.
Wewe msomeshe nani?
Oa koma au
Nyanyuka kwanza. Nyanyuka kwanza.
Wewe msomeshe nani?
Nyanyuka kwanza wa.
Rudia tena.
Nyanyuka kwanza.
Hebu
oa sawa, oa fresh.
wewe tulia basi hata ndogo zako hapa.
Oa hii.
Yaani unakuja kama mkubwa wetu unakuja kwa ndombolo zako hapa.
Oa fresh.
Mpuzi wewe.
Baridi babu, sio yenyewe najichanga bado poa babu, tutasomana.
Achana na vitu yake, utondoke mwanangu, achana naye, mfoma, achana naye huyo.
Natafuta babu.
Wala mtafute nani wewe, mfoma, nenda katika kundi lako, alafu poa tu.
Potea mdogo wetu, mbona kama hivyo tunalama vipi?
Wagwan, wagwan. Ona kila siku mimi, kwani wapi ninapokosea, sikauki midomoni, kila kukicha naongea. Ona kila siku mimi, kwani wapi?
Oa, oa. Oa, unasemaje mwanangu?
Da mwanangu, kazi unyama ujue hiyo.
Naenda siende mjini.
Ah, mwanangu mjini unaenda alafu ujue nini? Yaani wewe unaweza kuimba kuliko Balaa MC kwa sababu kina Balaa hao wanaimba ngoma za watu tu mwanangu.
Sasa unasemaje?
Wewe unatuliza bitu alafu unatoa vitu vya kwenda.
Oa, hizo tungo mzee mwenzangu nimetuliza ubongo, yani medula litulia hapo kuchora huo mdundo, sio kazi ndogo hii.
Au sio mzee baba? Da.
Hapo yenyewe nishapigwa hela huko kwa hiyo mchizi kule bi mwenyewe unajua.
Kweli mwanangu, sasa kikubwa kukaza kutafuta management mwanangu.
Sasa kumbe nini si ndo maana ya kufanya ili management zije. Sasa una management inakujaje kama hujafanya kitu?
Au sio? Da.
Hii kazi mzee, afu kama kazi kazi.
Sahihi mwanangu.
Na force mishati ya hela mradi nipate hela.
Sahihi mwanangu, watoto wakali watakutafuta mzee baba ujue.
Ah, wewe tena mzee vishikwambi.
Leo afu bado poa ni mtaani. Sio kweli kamkubwa yupo afu bado poa mimi nitamuani. Afu mtaani. Sio kweli, sio kinyonge. Kubwa sikia kakubwa.
Wewe nini wewe tulia kwanza, mbona kama hivyo?
Oa kakubwa mimi.
Tulia kwanza, tulia. Nini shida? Mbona kuja kuja kama hivyo unatukatia simu?
Kamkubwa mimi nimefokolewa huko nimeibiwa afu wamezalisha mtaani afu wale watu si unamjua yule mtoto wa mama nanili yule muuza miguu.
Mtoto gani?
Yule mtoto leo anauza miogo pale mama yake yule mama yake anauza miogo pale si unajua? Kufika mtaani pale kaingia. Yaani mtaani mimi nimezalilishwa blaza ni bunda.
Kwanza ilikuwaje? Elezea vizuri ilikuwaje?
Si unajua mimi nimeingia pale asubuhi nimeamka sielewi. Si unajua mdogo wako sielewi. Nimeingia zangu pale kwa mama miogo pale nikamwambia bwana nifosie miogo 2000 si unaelewa? Nikaenda zangu misali nikirudi ile napofosia bi mkubwa kweli. Usichelewe si unajua baridi. Nimeingia rodi huko sielewi. Kuingia sielewi ile kumbe dogo janja akarudi yule mtoto wa mama muuza miogo.
Yule mshikaji gani sasa? Yule mdude hivi yule.
Yule mshikaji yule ana midude fulani hapa.
Yule tozi.
Yule si unajua?
Yule tozi. Ehe, ilikuwaje sasa?
Karudi ile ndo akuja kunifuata.
Kwa yule tozi ndo kakufokoa wewe.
Kanifokoa simu.
Kakufokoa.
Oh kila kitu afu mbele za watu akaja na tag yani.
Yuko wapi? Yupo wapi kwanza? Yuko wapi? Yuko wapi mwachapi?
Aseme kaenda zake hivi si unaelewa?
Wa.
Kaenda zake rodi si unajua?
Twenzetu. Oh, umemsikia mtoto?
Wa so kinyonge
Kaingia zake rodi si unaelewa?
Alafu mwenyewe tozi tu.
basi, hata upanga kachukua upanga basi.
Wa, yule mwenyewe tozi, wa, yule mwenyewe tozi tu dakika mwisho hapo kuchukua mali za
Oa oya.
Nikasema sio kinyonge.
mwanangu. Wa.
Kachukua hata upanga basi, so kiasi komboe.
Chapa laba mbele, nyosha mguu tuondoke, haina kupilipeli sasa. Nataka unisindikize kule mwanangu. Kwa sema tangu muda unatupeleka peleka tu, unatupeleka peleka tu muda wote tunaenda enda tu.
Blaza ni kula nimepigwa na huku nanipiga tena blaza ameenda hivi blaza kweli yani ameenda hivi.
Uhakika maana tangu tulipotoka tukazia hivyo mbele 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 mpaka sasa hivi tunavuka tu mbele zenyewe ni mbele gani?
Uhakika. Blaza ameenda hivi, blaza ameenda hivi niamini.
Watakukanda wewe ujue.
Oh blaza ameenda hivi niamini kweli.
Madharau.
Twende twende.
Ah, itajibu wapi?
Naingia hadi kule mitaani kule mwanangu.
Hiyo.
Haina noma twenzetu.
Blaza kwa miloli wale pale.
Ah. Kumbe huyu.
Ndio huyo huyo.
Huyu.
Huyu ndo kanzalisha mimi mtaani.
Ni huyu. Twende. Kuja mtaani kwangu mdogo wangu.
Wewe sikiza, mdogo wako kazi ngona mama wewe.
Nakuja kama ipo hata mje nini?
Wewe unatakaje wewe?
Wae
Mdogo wangu zirudi.
Wewe na sasa peleka mali ngoja ngoja, oa.
Wewe
Tulieni kwanza. Tulia. Oa, ngoja.
Oa, mshana tuko shuleni hapa.
Ngoja nimesema ngoja.
Wewe kaa kimya. Kaa kimya, tulia tu.
Wewe, wewe dogo tulia wewe.
Wewe
Wewe tulia mwanangu. Wewe bwana.
Ah, sikia.
Oa.
Subiri bwana. Wewe basi bado unatoka basi. Tulia basi.
Piga dialogue wewe. Usiniambie kama hivyo mimi lete mali wewe. Hapo hiyo pesa bi mkubwa wako na thamani kuliko zoma, lete mali nimekwambia.
Ile mwanangu, mali hizi hapa zinarudi. Lakini niwaambie ule ujanja, ikifika 12 jua shizame kwanza. Mzigo rudi kule. Mimi nakwambia kabisa mwanangu, jua shizame. Peleka ya bi mkubwa. Isipoelekana hapo tunaonekana ile baridi mwanangu. Ndio kama kweli kama ili bado lipo.
Oa, oa.
Wewe dogo, ili bado lipo mtaani. Ah, tule. Nini?
Pasopa zako.
Nini? Wewe unapita naye basi.
Nini?
Wewe.
Oya, watoto wadogo mbuzi mnakula
Oa.
Sema nini?
Oa, poa.
mnainama ujue.
Cheza hivi.
Oya mtani kwetu bwana we kuna vingi visanga. Mtani kwetu bwana we kuna vingi visanga. Oya mtani kwetu bwana we, kila wikiendi tarumbeta, watu wanaishi kwa bajeti ili wamtuze mama Cheka. Oya mtani kwetu bwana we, kila wikiendi tarumbeta, watu wanaishi kwa bajeti ili wakamtuze mama Cheka. Mtani kwetu bwana zimejazika lana, watu wanasagana, wengine mchana mchana wanagombea bwana, ni ujinga usio na maana. Mtani kwetu bwana zimejazika lana, watu wanasagana, wengine mchana mchana wanagombea bwana, ni ujinga usio na maana. Oya mtani kwetu bwana we kuna vingi visanga.
Halo. Da. Mimi nina uhakika kuwa nishafika hapa. Ndio itakuwa hapa hapa kwa maelekezo yale. Sasa wewe Manyopo, mbona unazingua? Uko wapi? Manyopo wewe ndio unazingua, nikajua ushabadilika kwa siku zote. Ila ndio uko vile vile. Mimi nimefika hapa muda sana. Sasa nipite kulia, kuna njia mbili hapa. Nikate ya kulia. Nitakukuta hapa. Basi poa, nakuja.
Ndugu yangu.
Aha, vipi bwana?
Namshukuru Mungu.
Kwema.
Salama kabisa.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu. Bwana, huu mguu ulikuwa kwako.
Mguu wangu huo? Haya, niambie tena.
Bwana, mimi nimetoka zangu huko nilipotoka, nikasema nina shida zangu hizi, kwa kunitatulia shida zangu hakuna mwingine kama si wewe ndugu yangu.
Sahihi, sahihi. Ehe, una tatizo gani?
Ndugu yangu, unavyoniona hapa nilipo, toka jana sijauma kitu. Kama ulikuwa na 5,000 tu, ndugu yangu, naomba unisaidie.
Mimi mwenyewe nina majanga yangu kibao, yeye tena anakuja analeta yake. Ehe, ndugu yangu, hiyo shida yako labda Leo kesho.
Ni shida yangu mwanangu unavyoniona hapa. Hiyo shida yangu ndo sasa hivi. Na kama una shilingi 5,000 tu ndugu yangu nisaidie.
Ndugu yangu mimi nisikufiche bana, mimi nipo pecha lolo. Sielewi hata kidogo. Yaani mimi mwenyewe nimetoka asubuhi hata kikombe cha uji sijatia kinywa. Nimekimbilia zangu shamba kwanza nikafanyia usafi kule. Si unajua maisha yetu ya kijijini. Hapa ndo ninaelekea nyumbani nimepata kiboga eti nende nikafanye. Ila mizali umeniambia una njaa. Na mimi njaa naijua mimi mwanaume mwenzako. Twende nyumbani kuna riski ya boga hii hapa tutachemsha ndugu yangu tutakula siku itapita.
Basi sawa, atakuwa amenisaidia ndugu yangu.
Basi sawa inshallah twende nyumbani.
Oya mtani kwetu bana we, kila weekend tarumbeta, watu wanaishi kwa bajeti ili wamtunze mama Cheka. Oya mtani kwetu bana we, kila weekend tarumbeta.
Tulia. Wewe tulia.
Kwani vipi?
Tulia nimekwambia. Kaa chini, kaa chini kwanza. Wewe.
Karibu ndugu yangu bana.
Asante bwana.
Unajua maisha haya bana kuishi uhuni.
Wewe umetoka wapi? Kula. Kula hivyo hivyo tunakuua.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Tulia, unanijua mimi? Tulia, unanijua mimi? Unanijua?
Ngoja kwanza.
Wewe. Ng'oa meno. Vua sio nakuja kuleta mama tu unakuja kuja tu kumtani.
Kwani vipi, mbona kama hivi?
Usiniambie vipi mimi unachangamsha kwa watu. Tulia nimekwambia. Kuja mguu tu.
Tutakuja kuuana.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka huko, nyanyuka, nyanyuka.
Tutakuja kuuana bwana.
Tembea. Pita hivi. Tembea. Changamka bwana, unakuja kuja tu mitaani unatujua sisi huku. Unaona pajua huko wewe?
Asante sana ndugu yangu.
Nifanye mazingira kwanza hapo. Sasa watu wa vinyombo. Huyu dogo kachakuja angalia mambo yake. Yaani huyu mtoto yani sijui ukoje rafiki yangu. Shakuja na wauni wake, washavuta vuta mibangi, angalia vyombo viko vichafu kibao. Ujana. Moto haya mwanangu. Na hivyo tuishi nao tu kiakili, ukubwa jalala. Ukiambiwa ukubwa jalala ndio hivyo.
Sawa sawa.
Kawaida.
Kama kaa.
Mali. Oh, dogo. Njoo. Njoo kwanza.
Mbona kama brother unatenda hivyo? Vipi?
Dogo wangu unafeli wewe. Sasa inakuwaje vyombo vichafu kama hivi inakuwaje watu unajua shemeji yako humu ndani hayupo.
Sasa mimi
Nani anaosha?
sasa ndio nimerudi nitengeneza mazingira brother, mbona kama hivyo sasa?
Sasa utengeneze mazingira hivyo mmepita saa ngapi na wauni wako mmekuja kitambo tu hapa. Mimi nimetoka tangu asubuhi nimeenda zangu shamba. Wewe upo hapa nyumbani unashindwa hata ku
Sasa wewe unakujaje hapa? Sasa brother, hizo dharau unazoniletea hapa.
dharau eh.
Sana tu. Yaani wewe kama mbele ya mshikaji wako afu unaambia kama maneno kama hayo.
Dharau eh. Wewe unavyoacha vyombo kama hivyo unategemea nini kama sio dharau? Nani anayeosha?
Sasa ndio nimetoka si ndio nije kuosha hapa au?
Yaani vijana siku hizi ni mtafanyaje?
Ah, hata kuniambia habari hizo bana.
Ndio hivyo ndugu zetu hao. Tafanyaje bwana? Sasa andae mazingira mwanangu hapa tujue tunaishi vipi basi. Unajua tena shemeji yako yenyewe katoka bwana. Mambo mengi. Mambo kibwena.
Sasa brother unaongea sana.